Walikwenda kwa plani ya kwamba leo washinde au labda wacheze kwenye kiwango cha juu sana. Mimi naamini wamefanya mazoezi makubwa na umeona kiwango cha Yanga leo kimekuwa cha kawaida, na kwenye timu kubwa huwa wanakuingiza chaka. Mimi naamini kocha wangu pia Fadlu Davids ni kocha mkubwa, kuna vitu amevichukua akijua kabisa kwamba Yanga leo wameingia na mifumo tofauti na atakao kwenda kuingia nayo na tarehe 8. Lazima niongee fact ya mpira. Usije ukaondoka na engo ya kwamba Yanga wameonyesha kiwango cha chini, wewe ukajua Yanga ni wabovu, utaenda kupotea. Naamini kocha wangu ni mkubwa, Gamondi ni mkubwa, kuna vitu ambavyo wao wenyewe wanavitengeneza kiufundi zaidi.
Kwa hiyo Sam, unatuambia kwamba huu wa leo unaweza kuwa ni mtego kwa Simba?
Inawezekana, kwa sababu mimi Yanga nawaheshimu sana. Yanga wakiwa wanahitaji kitu wanakuwa wanacheza kwa serious na spirit ya hali ya juu. Tunajua Yanga kwenye physical wako vizuri. Hakika mimi mtu wa kwanza ambaye nampa credit kubwa ndani ya Yanga ni kocha wa viungo wa fitness. Yanga wanapohitaji kitu wanaweza kukupa kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90 kwenye energy ile ile. Kwa hiyo mechi ya leo mashabiki wa Yanga waendelee kuamini wachezaji wao, benchi la ufundi pamoja na uongozi wao, wakijua kwamba hii ni moja ya mazoezi na kocha kuwatengeneza kuandaa mechi ya tarehe 8.
Sio kwamba Simba wameshapata kiburi sasa Yanga ni mbovu, mnaenda kushinda, mmeshinda kwa tabu leo.
Hapana, ukiongea hivyo na maana mtu atakaye kwenda kujiaminisha hivyo atakuwa hajui mpira. Yanga lazima uende kuwaheshimu. Yanga ndio mabingwa wa nchi. Yanga wameshatufunga sisi zaidi ya mara nyingi zaidi, si ndivyo? Kwa ndani hapa Yanga ndio top, haina ubishi. Lazima tukiri hivyo. Tunachokwenda kuangalia ni heshima ya mechi ya tarehe 8. Mtu yoyote, shabiki yoyote, awe wa Simba au Yanga, hapendi kufungwa na mtani wake. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kuwaombea wachezaji wangu mimi, na wao waendelee kuomba dua zao. Tuhakikishe kila mtu anaenda kuomba kwa matarajio yake ili timu yake iweze kuibuka na ushindi.
Sam, leo ilikuwa ni Mwananchi, wiki ya Mwananchi ambayo ni kilele chake, lakini jana ilikuwa ni Simba Day. Utambulisho gani ambao wewe umekufurahisha, umekukosha zaidi? Ahmed Ally au wa Haji Manara?
Of course kila mtu amesimama kwenye engo yake. Siwezi kusema Haji Manara yuko vizuri au Ahmed Ally. Kila mtu amekaa kwenye engo yake na ubunifu umekwenda kuipamba tamasha katika engo ya klabu yake.
Nani kafunika zaidi?
Of course mimi naweza nikasema Ahmed kwa sababu amekuja na idea tofauti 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 na Manara. Manara hajakuja na idea ambayo pia inaweza kama culture ya nchi yetu. Mimi namsifu Ahmed kwa sababu amekuja na issue ya Wamasai. Tunajua Wamasai kuna ni kivutio. Hata watalii huwa wanawafuata kujaribu kuwa nao karibu na kuwashangaa kwa sababu ni utamaduni katika asili ya nchi yetu ambao wanazingatia sana utamaduni. Kwa hiyo mimi naweza nikaamini kabisa kwamba Ahmed Ally amekuja na idea nzuri kabisa tofauti na Haji Manara.
Samu, huko mitandaoni ukipita wanasema tamasha limeboa, limechukua muda mrefu, watu wamekaa mpaka usiku, wengine wameondoka. Unaonaje kwenda kwa namna hii?
Of course kuna vitu vilikuwa havijaenda sawa kusema kweli kwenye tamasha Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu kuna hadi mkuu wa mkoa anasahaulika, katibu mkuu anasahaulika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kabisa havijakwenda kwenye utaratibu mzuri, si ndivyo? Hata zile gari ambazo zilikuwa zimekuja na MC zilikuwa zinakuja kwa maelekezo. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vimekwenda pua, havijakwenda katika protocol ambao wao wenyewe waliandaa. Mwisho wa siku ni binadamu walipanga, kuna vitu vimemisi, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini kabisa next time watakuja na ratiba nzuri zikiwa zimekamilika na watu tukaenjoy vizuri zaidi.
Shukrani.
Hamna shida.
Barikiwa.
Piga hakuwa anabahatisha pale. Hakukusudia alichokifanya.
Alibutua.
Alilibutua likalenga lango goli. Baada ya pale mimi mchezaji alinivutia jana, sio mpya. Ni Barua na ni wa muda mrefu sana tuko naye. Barua ana kiwango kizuri na nimemwona kwenye mechi nyingi anakichafua. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye tukimtumia vizuri anaweza akatupush na kutuacha sehemu nyingine kabisa hapa tulipo. Lakini usajili mpya Mo bwana atuweke sawa. Kuna vitu anatuficha.
Vitu gani ambavyo anatuficha? Vitu gani hapo?
Brother, uso usajili wa bilioni 6 huo. Kuna kitu hakiko sawa kwa sababu ukiangalia wale ma MVP walikotoka, najiuliza MVP walipataje kama wanacheza hivi? Yaani wako slow, yani vijana kama wa under 17, yani wanacheza na majukwaa sana. Ukimwangalia yule wa hwa yule mrefu kuliko goli, hapana. Mimi sijamuelewa.
Kwa hiyo unataka kutuambia tarehe 8 Simba anafunga.
Ara bro, tunafungwa vizuri, yani tutake tutafungwa, tusitake tutafungwa, tukasirike tunapigwa, tunune tunapigwa, tuje tunapigwa, tusipokuja wamesema wanatufuata huko huko. Tarehe 8 Yanga tuna uwezo wa kumkimbia wala yake ya Mungu.
Wanataka kikosi cha kwanza au cha pili?
Yaani Gamondi kile cha kwanza atakata nusu, cha pili anakata nusu, afu anaweka bomu la nyuklia pale tunaumbuka.
Unajiamini nini kuongea hayo?
Sasa mpira si mchezo wa wazi.
Na ukiangalia kikosi cha Young Africans ambacho kimecheza leo, wamecheza lakini Kuna baadhi ya vitu kama bado wachezaji hawajiadapt vizuri.
Mwanangu, kikosi cha kwanza cha Yanga, sio unaelewa? Shehani umkuti, Dennis Nkane umkuti, huyu nani huyu Kibwana Shomari umkuti, umeelewa? Kuna udogo huyu ametoka wapi hapa Singida, amecheza beki yao kipindi cha kwanza. Andambwile humkuti kikosi cha kwanza. Umeelewa? Alichokifanya yule ameficha silaha zake. Wewe uliwahi kuona mechi Baka kaanza benchi? Uliwahi kuona mechi ya Yanga Baka? Kwa hiyo ina maana hichi kilichotokea wala kisitusangaze.
Kama mashabiki kama wamesaidiwa fulani na refa.
Refa amesimamia sheria zake. Unajua marefa wa Zanzibar wanaanza kuswali ndo wanakuja kuchezesha. Anatoka msikitini ndo anakuja kuchezesha. Fuatilia mechi nyingi za Zanzibar wako hivyo. Refa kasimamia sheria zake za mchezo.
Alafu penalty sio rahisi. Alafu penalty sio rahisi.
Umeelewa? Baba, unaweza ukabebwa kama timu ni mbovu na ukapasuka vile vile. Tumeona timu hizo mara kibao.
Penalty sio rahisi jana
Umeelewa?
Kuelekea tarehe 8 unafikiri labda Simba Sports Club wa prove katika eneo gani ili kidogo hata kama watafungwa lakini magoli yatakuwa mengi.
Cha kwanza tarehe 8 tuwaheshimu. Tuwaheshimu Yanga, tucheze nao kama wakubwa na sisi ni wadogo, itatusaidia kutupunguzia magoli. Lakini tukija na ile kauli ya ubaya ubwela tunapasuka.
Chome, kwa Yanga uliyoiona leo hii, unadhani Simba anaweza akauhofia, sio kwamba inakuwa rahisi zaidi kwamba Yanga imeonekana mbovu sana kwenye mchezo leo?
Yanga haijaonekana kikosi cha kwanza na cha pili, ile ni sabu zimefanyika. Kachukua nusu huku, kachukua nusu huku, katengeneza. Akiwa tarehe 8 atakusanya wote kwa pamoja, atafanya mchujo, atapata timu hii. Timu hii.
Na Simba nataka kufanya hivyo hivyo. Kikosi cha kwanza ambacho kilicheza mara pili, kipindi cha pili kacheza kikosi kingine ambacho kidogo,
Kipindi cha pili kilifanyika sabu. Walirudi wale wale wakacheza kana nyofoa moja moja. Au hujaangalia ile mechi?
lakini ndo falsafa ya kocha, the way alivyokuwa anafanya build up ya kikosi chake.
Basi tarehe 8 patakuwa hamna kuchomoa mmoja mmoja, kutakuwa kuna first 11 huku na first 11 huku. Tupimane ubavu pale. Ila kwa imani yangu, kwa ninachokiona, tarehe 8 sidhani kama tutatoboa. Sidhani, sioni Simba ya kumzuia Yanga.
Mfano kama Simba akatoboa.
Mfano, haina shida. Si mfano. So reality huo ni mfano.
Chome, nani amekosha kwenye game ya leo ya
Chama, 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 chama.
Mashabiki wanasema kwamba Chama kama yupo kwenye kivuli cha wachezaji wawili ambao ni Pacome pamoja na Aziz Ki.
Brother, hata Pacome yuko kwenye kivuli cha Aucho, yuko kwenye kivuli cha Baka, yuko kwenye kivuli cha Dickson Job. Yanga wana timu. Ukisikia timu sio mchezaji mmoja, ina maana wanategemeana wote kwa ujumla. Unaposema timu ni combination ya watu 11 uwanjani.
Pia Chama anasema kwamba kuadapt haitakuwa haraka sana kwa sababu kwa kikosi kwenye namba ambayo inabidi nani Chama acheze sio namba halisia.
Chama shada mzee. Yaani Chama atacheza namba yoyote Gamondi atakayompangia. Na Chama bado ana kiwango kizuri na atacheza sana. Yaani Chama nilimuona leo.
Lakini touching ambazo alikuwa anaonyesha leo Chama, asilimia nyingi touching zilikuwa hawezi kuzimudu. Mipira mingi ilikuwa kama inamtoka mguuni.
Ndio umeona hivyo? Ah, mimi sijaona hivyo bwana.
Chome, sofa ukiangalia sasa namna ya Yanga ambao wanakupa picha ya msimu unaokuja, Yanga hii unaweza ukasema ni bora kuliko Yanga ya msimu uliokwisha pengine.
Makosa individual errors zilikuwa ni nyingi sana.
Chama nani Yanga wameongeza kitu kwenye usajili wao. Umeelewa? Wameongeza wachezaji, wamepunguza wachache, wameingiza wengi, wamepunguza wachache. Kwa hiyo mimi nadhani watu subirie tarehe 8. Tarehe 8 ndio utaona Yanga ya ukweli, utaona Simba ya ukweli. This time unaona Yanga A, Yanga B. Vikosi viwili, si ndio? Hata Simba unaona Simba A na Simba B. Tarehe 8 brother, relax, sio mbali. Tutaona na utaniuliza swali lolote nitakujibu.
Chome, tuambie kuhusiana na tamasha, ubora wa jana na leo.
Tamasha kwa ujumla sasa kwenye 100
Tamasha la leo limefana sana. Walikuwa na wasanii bora kabisa nchi. Unajua na man of the match alikuwa ni Alikiba peke yake. Na bahati nzuri au mbaya, Alikiba alikuwa anaimba nyimbo za msimu wa mwaka jana ndo akaimba msimu wa mwaka huu. Nilikuwepo uwanjani, nadhani hukuniona. Hukuniona. Huwezi kuniona kirahisi wewe. Kwa hiyo sasa ukiangalia tamasha wana maandalizi mazuri, wasanii wazuri wa perform, kina Mario, kina Harmonize, wakina awe awe, oe awe, umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa hapa
Labda ni kitu gani ambacho labda kimekosekana leo uko natamani kiwepo?
kwenye Yanga hii sijaona, maana viwanja wamejaza viwili, mashabiki wameshangilia, kuna moment walikaa kimya. Hadi kajuza uwanja watu wametoka nje. Kumbe mashabiki wa Yanga bana, mnajua kukaa kimya. Wakipigwa wanakaa kimya.
Baleke ni yule yule amebadilika.
Baleke kachenje bro, Baleke ana energy, Baleke anakaba. Unajua Yanga wana mazoezi magumu.
Ndio kinachowapelekea kuperform hivi.
Bareke ni kama ana individual errors nyingi sana, kama tu kipindi kile alivyokuwa anacheza Simba, akipewa pasi kufunga ndo kama hivyo. Yani anakuwa yani
Unajua unaniuliza maswali ya ukocha, afu mimi ukocha. Mimi ni shabiki, nazungumza nilichokiona.
nafasi tano labda anapata moja,
Goli hilo hilo si moja, linakuwa goli freshi. Kwa hiyo nadhani kwamba kwenye mechi nafasi 5 moja goli. Ukicheza nafasi 15 si goli 3 hizo zinatosha bro.
lakini unakutana labda na opponent ambaye ni mgumu.
Yanga anatengenezaga nafasi hadi 20 hadi 28 kwenye mechi.
Chome, Pacome Zouzoua, credit ya ngapi unampa kwenye 100% na performance yake unairate waje?
Pacome Zouzoua bana, yule jamaa hajawahi kushuka kiwango, ni majeraha tu. On percent mimi nampa 95%. Yaani hizi tano sijui ni wapi wale wanaomkaba. Ila Pacome amefanya kazi nzuri, simuona? Umemuona? Ongea kwa sauti, umemuona Pacome?
Umeona?
Errors individual zipo.
Hapana.
Aha.
Lakini baadhi ya wengine individual errors zilikuwepo.
Mutale unaondoka na nani?
Watazirekebisha eh?
Pacome na Mutale comparison.
Mutare ni kisinda aliyechangamka bro. Ana mbio nyingi. Unajua kuna mchezaji hatari na machachari. Mutare ni machachari lakini sio hatari. Na hawa wachezaji wanaharibiwa na msemaji. Kuna moment inabidi Mutare atoe pasi, unaona ana force kuingia anapoteza. Kuna moment kwa sababu msemaji ashampamba sana, unamwona kabisa ana force kufanya maamuzi ambayo hayakustahili kwa sababu ya sifa. Atulia na kiwango kizuri, amsikilize mwalimu anachomuelekeza, anaweza akafika mbali.
Semaji.
Striker mrefu kuliko goli.
Hamna kitu. Striker yule wa hua tumepigwa, msemaji muongo.
Sio kwamba ni pressure tu ya game.
Muongo. Sasa ile pressure ni mashabiki wanaokushabikia wewe tu. Mpira wa jana palikuwa kuna mashabiki ambao tunashangilia Simba tu. Unaelewa? Utaenda kucheza mechi utakutana na mashabiki wanaokuzomea. Mechi ya jana ilikuwa haina pressure ya upande mmoja. Tarehe 8 utakutana kuna mashabiki wa Yanga huku wa Simba huku. Ukikosea huku wanazomea huku wanashangilia. Hiyo ndio mechi yenye pressure. Alichokionesha jana ndio kiwango chake. Sidhani kama ana cha ziada.
Bana shukrani.
Poa sana.